Uwe hai, uwe hai. Uko tayari nabii aseme na wewe? Habari,
Mzuri.
habari ya Uganda.
Iko mzuri.
Kuna mwanamke mmoja namuona ulikuwa na mahusiano naye kabla ya uliye naye sasa.
Ndiyo.
Unanisikia?
Ndiyo.
Huyu mwanamke aliondoka na nyota yako. Na huyu kuonyesha aliondoka na nyota yako, wakati ukilala usiku kuna ndoto huwa inakujia.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii ndoto ni wanakujaga wanawake, wakati mwingine unawafahamu katika macho na wakati mwingine huwafahamu, wanafanya mapenzi na wewe.
Ndiyo nabii. Ndiyo nabii. Ndiyo. Ndio haki, haki.
Ha?
Ni haki nabii. Ni haki. Ni haki.
Wanafanya mapenzi katika ndoto, na walichokifanya wamechukua nyota yako, nyota ya biashara.
Ndiyo.
Ulikuwa ukifanya biashara mwanzoni zilikuwa zinaenda kwa kasi.
Ndiyo nabii. Ndiyo.
Ulikuwa unachezea hela kabla ya umri huo kufikia.
Ndiyo.
Ha?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ulikuwa unachezea hela mpaka watu wakawa wanasema da, huyu atafanikiwa akiwa kijana mdogo sana.
Ndiyo, ndiyo nabii.
Lakini sasa hivi mambo yamechange.
Ndiyo.
Kwa sababu naona nyota yako imeshikwa mahali na mwanamke aliyekuwa wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo nabii, saidie.
Kwa sababu wakati ambapo mlikuwa mnafanya mapenzi alichukua maji maji yako ya siri katika ndoto.
Saidie. Saidie, saidie.
Ndio maana niko mahali hapa, Bwana ananionyesha katika maisha yako.
Saidie. Saidie nabii.
Siku ya leo nyota yako inarudi kwako mara saba.
Mina, saidie.
Utakaporudi Uganda maisha yako yanakwenda kubadilika.
Amen, amen nabii.
Kila utakachofanya kitaenda kufanikiwa.
Amen. Amen. Amen nabii.
Jesus name.
Amen, amen.
Mighty name of Jesus. Out. Jesus name. Simama. Simama. Kuna kitu nakiona kwenye tumbo.
Ndiyo.
Kuna kitu nakiona una masharti ya chakula.
Iko.
Chakula ambacho kina ndimu huwezi kula.
Iko.
Wamekwambia kwamba una gesi na kuna vidonda. Ha?
Iko, iko, iko.
Ha?
Iko hata saa hii hapa iko. Iko. Iko.
Ninakata vidonda vya tumbo ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Iko.
Out! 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 Go, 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 go. Out! Jesus name. Thank you, Lord. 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 Narudisha mali zako mara saba. Narudisha fedha zako mara saba. Narudisha afya yako mara saba. Narudisha nyota yako mara saba. Walioichukua nyota yako wairudishe kwa damu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru, simama juu. Anavyofunguliwa kaka huyu kutoka Uganda, maisha yako na wewe yafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema maisha yako yafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nani yako huyu?
Yeah.
Ha?
Ndiyo ndugu yangu.
Ndugu yako.
Yeah.
Ninaona wakati namfungua na wewe ulikuwa unafunguliwa.
Asante sana.
Mmekuja wote kutoka Uganda. Kesi yako inataka kufanana na ya huyu pia.
Ndio.
Hebu angalia mikono yako hivi. Weka hiyo bendera yako kwenye mfuko. Angalia mikono yako hivi. Unaona hizi alama zako za mikono? Unaona ziko ndani ya ziwa Victoria, alama zako za mikono. Yaani wamechukua adui zako wameziweka ziwani.
Oh, ndio.
Na unachofanya sasa hivi akina mafanikio.
Ndio.
Ndio maana nasema mnafanana naye. Na nisikia?
Ndio.
Nisikilize, utakapotoka hapa mafanikio ulionayo sasa yatakwenda kumultiply mara 10 zaidi.
Amen.
Mheshimu mpenzi wako, sawa?
Thank you.
Mheshimu mpenzi wako.
Thank you.
Siongee tena zaidi, mheshimu mpenzi wako.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Siku ya Alhamis na Jumamosi nyinyi wawili mtakuwa na ratiba ya kufunga na kuomba.
Amen.
Lakini ukitoka hapo unaweza kula chochote kile, maana Bwana ameshakuponya.
Amen.
Ongea na wewe.
Amen.
Sawa?
Amen.
Chochote kile unaweza kula.
Amen.
Mungu ameshakurehemu.
Amen.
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 Usiogope.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina langu Kelo Kawinya, natoka Uganda.
Okello Kawinya, tunatamani kusikia kile ambacho Prophet Nicolaus Suguye ameweza kukutabiria siku ya leo.
Nabii alisema iko zamani nilikuwa na wadada zingine ambao nilifanya mapenzi nao, lakini walichukua nyota yangu.
Kuna mwanamke mmoja namuona ulikuwa na mahusiano naye kabla ya uliye naye sasa.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Huyu mwanamke aliondoka na nyota yako. Na huyu kuonyesha aliondoka na nyota yako wakati ukilala usiku.
Ndio. Ndio.
Kuna ndoto huwa inakujia. Hii ndoto ni wanakujaga wanawake, wakati mwingine unawafahamu katika macho.
Ndio, nabii.
Na wakati mwingine huwafahamu.
Ndio nabii. Ndio.
Wanafanya mapenzi na wewe.
Ndio, haki, haki.
Ha?
Ni haki nabii. Haki, mimi naona alisema ukweli. Lakini wakati nilianza kuswali, nilifuata television ya hapa sana ya WRM. Pale maneno ilianza kuwa mzuri kidogo. Lakini nashukuru namna alianza kwa ile maneno. Nashukuru sana na kila saa ninafuata television hii. Niko na dukani, kwa dukani television ya WRM iko. Fasi mimi nalala usiku mzima nafuata. Ndio naanza kupata uponyaji kidogo kidogo. Pale ndio natuma mimi nifike hata mpaka huku.
Lakini pia Prophet alisema zamani ulikuwa ukikamata fedha nyingi sana, lakini kwa sasa hivi hali yako ya uchumi ni tofauti na ulivyokuwa zamani. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Okay. Pesa nilichezewa sana, pesa nilichezewa pesa, lakini wakati ile nilikuwa na fahamu kidogo kidogo. Sasa wakati nabii nasema kwa sasa ndio nafahamu haki ile pesa nilichezewa, nilichezewa kabisa. Ndio.
Nyota ya biashara. Ulikuwa ukifanya biashara mwanzoni zilikuwa zinaenda kwa kasi.
Ndio nabii. Ndio.
Ulikuwa unachezea hela kabla ya umri huo kufikia.
Ndio.
Ha?
Ndio. Ndio. Ndio, alisema ukweli. Hiyo alisema ukweli kabisa. Na nashukuru sana maneno ya nabii.
Hongera sana na Mungu wa babangu Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako.
Na nashukuru, nataka Mungu wa Nabii Suguye ikuwe Mungu wangu. Asante.
Njoo. Nyosha mikono yako juu. Unajua adui amechafua afya yako?
Yes.
Ha?
Ndio.
Amechafua, naiona damu yako imechafuliwa. Kwenye ulimwengu wa roho damu yako imechafuliwa. Njoo mama, njoo. Simama karibu na huyu. Chukua mkono wako mwekee hapa. Bendera ya nchi gani?
Canada.
Eh?
Canada.
Unatoka Canada?
Yeah.
Uliniona ukiwa Canada?
Sorry?
Uliniona ukiwa Canada?
Eh, nilikuwa na Katika YouTube.
Kwa njia gani? Kwenye YouTube.
Yes.
Ukasema lazima uje. Uko hostel?
Eh, niko hostel.
Ha?
Yes.
Uko hostel. Unavyomwekea mkono huyu, ninaona mashambulizi aliyokuwa nayo yanafanana ya kwako. Kwa sababu naona kwenye moyo wako kumeandikwa maiti. Kumeandikwa nini?
Maiti.
Maiti kwenye moyo wako. Na naona una hofu na kifo.
Ndio.
Kuna wakati mwingine ukilala unaota kama umekufa.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Unaota umekufa, unaogopa kufa. Kuna Huyu mwanaume namuona mzungu ni nani?
Mume wangu, mume wangu.
Ha? Mume wako mzungu.
Ndio,
Amekuwa na wakati mwingine ana wasiwasi na yeye.
ndio,
Ana wasiwasi hata wakati unakuja huku. Wakati mwingine alikuwa anataka kuruhusu, anazuia, anakuona kama vile unayumba.
ndio, ndio.
Inawezekana hii, inawezekana hii. Anachokufanyia Mungu leo kitakwenda kumshangaza kule kule aliko.
Amin. Naye hana kazi pia, naye mume wangu kasimama kazi pia, hana kazi, ni engineer lakini hajapata kazi.
Ha? Mume wako ni injili lakini hana kazi. Kuna vifungo viko ndani. Hiyo roho unaiona ndani ambayo imeandikwa maiti ni roho ya mauti.
Ndio, ndio,
Hii roho ya mauti imeua biashara, imeua taaluma ya kwako na ya mume wako, lakini imeua mpaka afya.
ndio, ndio, ndio.
Unasikia vizuri? Kuna vitu naviona sasa nikaongea zaidi, lakini naviona, ninavyoona, ninavyokuambia leo, mambo yako yanakwenda kufufuka leo yaliyokufa.
Nimekusikia. Sawa. Ndio. Amen. Amen.
Haujakuja hapa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Unasikia?
Nasikia.
Na sio wakati wa kufikiria kutoka Canada. Mungu amekuleta hapo, upokee muujiza wako.
Ndio.
Nataka urudi Canada uende ukamshuhudie mme wako. Utakapokutana na mme wako namna hii, milango ya mme wako inafunguka.
Amen.
Nitakupa maji ya ubavuni mwa Yesu.
Amen.
Nitakupa maji ubavuni mwa Yesu, utampelekea mmeo Canada.
Ndio. Ndio.
Ndani ya siku 21 mme wako atakwenda kuwa na kazi nyingi sana mpaka mtashindwa wengine kuzifanya.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Lakini hizi dawa nazoona unazozitumia hizi dawa utaenda kuziacha.
Amen.
Out! Out! The mighty name of Jesus, go. Jesus name. Grasuka bahadahadish. Out! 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 Jesus name. Simama juu, uko huru. Simama. Simama, uko huru. Thank you Jesus. Nipe maji. Fungua mdomo wako. Jesus. Sema asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Fungua tena mdomo. Tena sema.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Fungua tena. Sema tena.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Fungua mdomo. Sema na wewe.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Amen. Mko huru. Habari baba. Habari yako?
Salama salama, mtumishi wa Mungu.
Mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani Kahama.
Yuko nyumbani Kahama. Umetoka Kahama?
Ndio mtumishi wa Mungu.
Kahama sehemu gani?
Zunguni.
Eh?
Zunguni.
Nzuguni.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Unaijua tangawizi?
Naijua.
Hauli. Unaijua ndimu?
Naijua.
Hauli. Unajua malage?
Nayajua.
Hauli. Ukila ni shida.
Ni kweli mtumishi wa Mungu, imenitokea hivi karibuni.
Ah?
Imenitokea hivi karibuni.
Ah?
Imenitokea hivi karibuni.
Imekutokea hivi karibuni.
Ndio mtumishi. Sema mke wangu hali kabisa na vidonda vya tumbo.
Kuna dalili za vidonda vya tumbo.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Huyu ni shetani. Ni nani?
Ni shetani.
Ni shetani, ni mwongo.
Amen.
Nasema ni mwongo.
Amen.
Ninapokushika mkono wangu saizi, fire! Kraskarahadeshekaba. Krivo leskara. Popote ulipo una vidonda vya tumbo, weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo, jiconnect na upako ulioko mahali hapa. Unajua una vidonda vya tumbo, uko chini, uko juu gorofani au uko nyumbani, weka mkono kwenye tumbo lako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima wako. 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 Pokea uzima wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Uko huru.
Amen.
Familia yako Nisikilize, familia yako imefungwa.
Ndio mtumishi wa Mungu. Ni kweli nabii.
Familia yako imefanya nini?
Imefungwa.
Imefungwa. Inahitaji ukombozi.
Ndicho kilichonileta hapa.
Ah?
Ndicho kilichonileta hapa.
Ndicho kilichokuleta hapa.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Ninaona katika ulimwengu wa roho, nyumbani kwako sebuleni,
Ndio mtumishi wa Mungu.
alichimbiwa mbuzi kabla nyinyi hamjafika hapo.
Tuliambiwa baada ya kujenga hiyo nyumba kwamba alizikwa kondoo mzima akiwa hai.
Ah! Mliambiwa kwamba alizikwa akiwa hai kondoo.
Akiwa hai. Kondoo.
Mimi naona mbuzi. Waliwaambia sawa sawa, lakini walikuwa wamekosea. Mimi naona alizikwa nani?
Mbuzi.
Mbuzi. Kwa sababu naona kichwa cha mbuzi kimesimama. Sawa?
Sawa mtumishi wa Mungu.
Haya maji mimi nakupa kama zawadi, haya niliyotumia wenzako nusu haya. Haya maji wewe usiyatumie.
Amen. Amen.
Haya maji ukifika nyumbani kwako pale sebuleni, sawa, hakikisha unabomoa pale katikati.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Bomoa pale. Ukibomoa ile sakafu, nitaomba uyamwagie haya maji kwenye sakafu, alafu rudishia tena ile sakafu yako.
Amen. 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 Amen.
Utakapomwagia, kuna roho chafu nyingi zinaenda kuondoka, na maisha yako kuanzia leo yatakwenda kuboom, yatakwenda kupaa, yatakwenda kuwa juu.
Amen. Amen. Amen.
Anapofunguliwa huyu mwanaume, na wewe kwako ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nyumba yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Familia yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wachawi wote waliologa familia yako wajiloge wenyewe leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huo uchawi wageukie wenyewe leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nisikilize. Baada ya kumwaga hayo maji pale kwenye floor uliyomwagia, nitaomba utazunguka pembe nne za ule uwanja, alafu utamwagia zile pembe nne za ule uwanja.
Ndio mtumishi wa Mungu. Ndio mtumishi wa Mungu. Ndio nabii. Ndio nabii.
Utakuwa unasema, ninakomboa eneo hili, ninakomboa familia yangu, ninakomboa familia yangu.
Amen. Amen.
Hayo maneno sawa, usiyasahau.
Amen. Amen.
Utasemaje?
Nakomboa uwanja huu, nakomboa familia yangu.
Nakomboa eneo hili, nakomboa familia yangu, nakomboa eneo hili, nakomboa.
Nakomboa eneo hili, nakomboa familia yangu.
Naomba uimbe na uandike pembeni, sawa?
Amen.
Ukikosea kidogo umeshapotea. Na hakikisha mke wako anakuwepo. Na siku ya Jumanne iwe ni siku ya mfungo kwako, wewe na mke wako na familia.
Amen. Amen.
Msome Zaburi ya 91.
Amen.
Zaburi ya 90 Thank you.
Na moja. Amen.
Sema, Bwana Yesu, mikononi mwako. Habari.
Salama.
Habari yako?
Safi.
Biblia umeipeleka wapi?
Nimeiacha nyumbani.
Kwa hiyo umeacha nyumbani?
Nimesahau kuja nayo
Sio hii ya leo. Sio ya nyumbani.
leo.
Unavyosema umeisahau, umesahau kweli, kwa sababu nauona wito ndani yako.
Ndio.
Ulipaswa kuwa mchungaji,
Amina.
lakini umeshapoteza. Rudi kwenye mstari.
Amen.
Siku ya Ijumaa iwe ni siku yako ya kufunga na kumwomba Mungu, ili kile ambacho Mungu alikuwa amekuitia hapa duniani uweze kukifanya sawa sawa.
Amen.
Ni shetani amekusaulisha, sio wewe mwenyewe.
Ndio.
Unanisikia? Nimewashika mkono pamoja kwa nini? Natakiwa muombe. Naona shambulizi la kisukari na pressure.
Amen. Amen. Amen.
Kisukari na nini? Na pressure.
Fresh.
Ah?
Amen.
Ninayo pressure na nimeshawekewa figo India baada ya kuwa zimekufa zote kwa sababu ya pressure.
Wewe unayo pressure. Umeshaongea na mimi?
India hapana.
India.
Baada ya figo zangu kufa zote kwa sababu ya pressure.
Figo zako zilikufa kwa sababu ya pressure.
Ya nikawekewa nyingine na bwana mdogo.
Ukawekewa nyingine India.
Ndio.
India sehemu gani?
New Delhi.
New Delhi.
Apollo Hospital.
Apollo Mungu ananiambia kesi zenu.
Ndio Mungu.
Eh?
Ndio nabii na pressure.
Una pressure. Umeshaongea pia na mimi?
Hapana.
Ndio maana nimekushika mkono wewe, nikakushika mkono wewe, kwa sababu Mungu ananiambia kesi zenu zinafanana.
Amen. Amen.
Mapambano yanafanana.
Amen.
Unanisikia?
Amina.
Kwa hiyo siku ya Jumatano inapaswa kuwa ni siku ya kutulia, usitoke nyumbani.
Amen. Amen.
Unywe maji tu kidogo, maji kidogo.
Amen.
Uwe katika mfungo, mimi nitawasaidia.
Amen.
Sawa?
Amen.
Jumatano nitawasaidia kwenye maombi ya kufunga.
Amen.
Nitaomba wakati mnatoka hapa mtaacha majina kwa watendakazi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hamtakufa.
Amen. Asante mtumishi.
Hamtakufa.
Amen. Asante.
Shikeni haya maneno. Sawa?
Amen.
Hamtakufa. Jumatano hakikisha kile ambacho nabii anawaambia mnakisimamia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yeah, Zaburi ya 32 mstari wa 6.
Amen. Amen.
Sababu naona kuna roho ya kumhofu Mungu ndani yenu.
Amen.
Kuna roho ya kumtegemea Mungu ndani yenu.
Amen. Ni kweli.
Mtaomba rehema mbele za Mungu na mtamwambia Mungu yale ya nyuma yote ayasahau, ayakumbuke mahitaji yenu leo.
Amen. Amen. Amen.
Thank you. Yeyote aliyeko hapa mwenye tatizo la figo, ini, apokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Apokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Vile Mungu alivyoona hawa, amuonekanie na yeye popote alipo leo. Bwana akuonekanie pale ulipo.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Venance Kenneth Ngunga, natokea hapa Dar es Salaam Buza.
Tunatamani kusikia kile ambacho Prophet Nicolas Suguye ameweza kusema na wewe siku ya leo.
Ni kweli kwa wakati prophet akipita alinishika mkono wangu na jamaa mmoja mwingine akatuambia matatizo yenu yanafanana. Akasema kuna matatizo ya figo lakini pia kuna matatizo ya pressure. Kweli nathibitisha kwamba alichosema prophet ni kweli. Nina matatizo ya pressure mimi kwa upande wangu muda mrefu sana imenisumbua.
Nimewashika mkono pamoja kwa nini? Natakiwa muombe. Naona shambulizi la kisukari na pressure.
Amen. Amen. Amen.
Kisukari na nini? Na pressure.
Pressure.
Na ulishawahi kufanya vipimo na madaktari walishakuambia kwamba una matatizo hayo?
Nilikuwa kwenye hiyo kliniki nilikuwa natumia hizo dawa muda mrefu. Ya katikati hapo nilisimama, lakini bado naendelea nayo. Kwa hiyo hata masharti yale bado nayafuata. Ya. Kuna vitu vya kutokutumia, kwa mfano chumvi nyingi kwenye vyakula, vitu vya mafuta na vitu vyote vya namna hiyo. Kwa hiyo naishi kwa masharti.
Na Prophet alisema kuna baadhi ya vitu hauwezi kuvitumia. Kwa hiyo kile ambacho Prophet ameweza kukisema ni hakika na kweli.
Ni kweli nina matatizo ya gesi tumboni kwa mfano, kama nilivyosema pia gesi tumboni, lakini pia kama nilivyosema kutokana na matatizo ya pressure siwezi kutumia vitu vingine, chumvi kwenye vyakula, vyakula vya chumvi, nyama huwa siwezi kuvitumia.
Unaamini ya kwamba tatizo lako limekwisha na vitu ambavyo ulikuwa hauwezi kutumia kuanzia sasa unao uwezo wa kutumia, kwa sababu tayari Prophet ameshakuombea. Ina maana Prophet akikuombea, ina maana Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyeweza kusema.
Ninaamini kabisa kwa sababu niliamka usiku kujiandaa, niliomba kwamba Yesu kupitia kwa mtumishi wake Suguye akaniguse leo, lakini pia kwa kufichua matatizo yangu ni kwamba shetani ameaibishwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba matatizo yameisha na nimepata ufumbuzi, nimefurahi sana.
Umetuambia kwamba uliamka usiku ukamwomba Mungu ili Prophet aweze kusema nawe, na ndicho kilichoweza kutokea siku ya leo. Unajisikiaje sasa kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli nimefurahi na furaha kubwa sana. Kwa kweli nafikiri inahitaji maandalizi unapotaka kuja kanisani. Kwa hiyo niliamka ilikuwa kwenye saa 7 saa 8 hivi, nikaingia kwenye maombi, nikaomba kwamba Mungu prophet akanitabiria na kweli imetokea. Kwa kweli namshukuru Mungu, ninamuinua kwa kweli. Naye namshukuru nabii. Ya, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli.
Hongera sana, na Mungu wa baba yangu Prophet Nicolas Suguye aendelee kuwa Mungu wako.
Amina, amina.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Sadok Samuel Mpora, natokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu.
Tunatamani kusikia kile ambacho Prophet ameweza kusema na wewe siku ya leo. Ni neno gani ambalo ameweza kusema juu ya maisha yako?
Prophet ametoa unabii juu ya maisha yangu kuwa nina tatizo la pressure, na hiyo pressure Haiwezi kunisababishia kifo kwa sababu nimepokea uponyaji kwa siku ya leo.
Nimewashika mkono pamoja kwa nini? Natakiwa muombe. Naona shambulizi la kisukari na pressure.
Amen. Amen, amen.
Kisukari na nini? Na pressure.
Fresh.
Na labda ulishawahi kwenda hospitali na ulishawahi kufanyiwa vipimo na ukaambiwa na madaktari kwamba una tatizo la pressure?
Ni kweli, kwa sababu nilipata matatizo ya figo. Figo zangu zikawa zimeleta shida, zikaharibika na baadaye nikaenda India nikawa nimefanyiwa upandikizwaji wa figo lingine, na baada ya hapo niliendelea kuwa na pressure nikitumia dawa. Nimefurahi baada ya nabii kunitolea unabii wa maisha yangu kuwa sasa pressure hiyo haiwezi kunisababishia kifo. Kwa hiyo ninaamini kuwa nimepokea uzima.
Hongera sana, na Mungu wa baba yangu Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako, aendelee kuutunza muujiza wako.
Amina.